Wacha niwaambie kwa nyinyi mlituletea mali kwa nini? Nao wangeshikana wawili, wangeenda tafuta mali yao. Kwa nini mlijifanya mkaniletea mali? Kwa nini?
Ulitupigia simu saa yote ya kwamba una shida hii, una shida hii, una shida hii.
Niliona mtumii, niliona mtumii, ndio maana.
Unaona sasa?
Kwani ukipata mahali pa kukula kula ni nini?
Mlifikiria mama ni mjinga.
Mimi niliwaandikia, mimi wacha nikwambie dad, si kuandikia barua niwaambie aje ati mimi niko na shida, wewe ukiletewa mali utakataa? Si ukule ni nini? Na mtoto wangu najua anatafuta. Eh? Na najua atatafuta ni huyu msichana na hata wakae vizuri. Wacha nikwambie, mtakuwa ndio maana mkaa mnasema, ndio mkasema unaona ile nyumba. Ah, unaona ile nyumba? Ile nyumba ni mimi niliwajengea. Unaona ile nyumba kuwa najiweza. Eh?
Hiyo madharau, hiyo
Si ndio? Hiyo madharau ndio hatutaki.
Wacha kupiga kelele kwa nyumba yangu wewe.
Wacha nikwambie, wakati nikuja kujua sina kamjukuu.
Nisikize.
Eh?
Wacha kupiga kelele kwa nyumba yangu wewe.
Ati kamjukuu Ah, ah, wacha nikwambie.
Hapa hatuko vita.
Eh?
Umesikia?
Eh?
Kaa chini.
Na hiyo masharti ya kwako usilete kwetu nyumbani.
Heya. Eh, asituletee.
Hello hello guys manze, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys manze. So guys, unajua Mama Alice na baba yake pia walisema nitafute Mama Lucky. Na unajua pia mimi naendelea kuambianga tu kila saa ni vizuri watu wasuluhishe maneno iishe. Yeah, so tunataka at least tusikie hii conversation ilikuwaje, juu wazazi wote wako hapa hivi, walielewana aje hiyo mambo ikafikia mpaka mahali imefikia saa hizi. Yeah, so uko aje?
Niko salama.
Uko salama kabisa?
Eh, niko salama. Eh.
So leo nimekuita na pia wazazi wa Alice wanasema sijui amchukui simu zao nini. So kuna mambo pia wanataka kuongea na nyinyi kidogo, msuluhishe hiyo mambo iishe. Unaona?
Ehe.
So nataka wao wenyewe ndio watakuuliza maswali.
Okay, sasa simu walikuwa wataka ya nini? Walikuwa wataka wanipiga simu ya nini?
Kwani sasa mlikosana na wao, hamuongeangi?
Ai, simu saa hizi simu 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 wanapiga simu wapiga simu mpaka hata unaboeka. Ai, ah, ah.
So swali niko nayo moja tu. Wakati ulikuwa unahitaji msaada yetu, ulikuwa unapiga simu, lakini sasa kama tunataka tu kujua tu afya yako na maisha yako.
Wakati huo ulikuwa, lakini ushapita. Ushapita wakati huo. Huu ni wakati mwingine tuko. Kwani tunashindia mahali pale pale penye tulianzia? Simu simu simu. Kwani hata mtokage kupiga simu? Ai.
So,
Inaonekana hamna shukrani nyinyi wawili.
Wacha nikuambie.
Ah, hamna
Nyinyi ndio mlijileta. Tuko na shukrani, yes, hatukatai shukrani zetu, lakini mnatusumbua mnatusumbua vile mlikuwa mmetuchukua tu hivi hivi.
Kusumbua.
Eh, imagine. Eh?
Ngoja kwanza nikuulize.
Unajua mama, eti wananitishia.
Imagine.
Wananitishia mambo na kuniharibia kazi. Mara wanasema sijui tuwarudishie chenye walitufanyia. Sasa
Sasa mali na kazi inatoana wapi? Nyinyi si ni wazazi?
Wacha niwaulize.
Kazi na
Yaani ubaya wetu imetokana na kuwasaidia.
Mlikuwa mmejitolea. Hakuna kitu tulikuwa, kwani tulikuwa tumeandikia barua tukamwambia tuko na shida? Eh?
Haukunipigia simu ukiitisha msaada wangu.
Wakati uliisha, wakati huo uliisha. Wakati huu ni mwingine, tuko 2024.
Wacha nikuulize mama, jibu swali. Haukunipigia simu kuitisha msaada wangu.
Mimi wakati huo nakwambia simu tulipiga, lakini wakati huo uliisha. Huu ni mwingine.
Shida ilitokea wapi?
Haya.
Shida ilitokea wapi sasa amuongee?
Shida ilitokea kijana wangu. Kijana wangu alikuwa anaenda kazi. Unaona? Wewe ni imagine, just imagine. Watu wanaenda tu wasamaria wema. Eh? Wanajitolea kujitolea ati ndio tuchukue msichana wao. Eh? Ni kwani ni nini kwani nimekosa mahali pa kupeleka ndio mkuje mtu tafute? Hata kama nilikuwa chini, wacheni niwaambie, si wakati kama huu. Eh? Na ndio unaona mama vile alikuwa anacheka cheka tu hivi. Unacheka kwa sababu ulikuwa unajua ile kitu iko ndani ya msichana wako. Eh? Kuna siri, kuna siri. Mama anajua na msichana wake anajua. Unaona? Na hiyo kitu kama msichana ni mgonjwa na mkutuambia na kijana wangu eh, si ati hata kama mlikuwa tukiwa chini hatungekosa Wacha nikwambie, mngetuambia tungeshughulika mapema.
Inakuwaga siri.
Sasa hii mnakuja kutoa siri siri siri. Wacheni niwaambie, sisi hamtatubeba hivyo, mlitubeba sasa.
Unajua mama, walikuwa wanajaribu kukua wazuri kwetu ndio tuingie box.
Imagine, eh?
Na kitu
Box gani ambao hamkuingia watu wawili nyinyi?
Wacha niwaambie, hamtatuingiza.
Hawakutuambia. Wakipendana kijana na msichana hawakutuambia. Na unajua Saizi vile wamekula mali.
Ni box gani mimi sisi tumesukuma msichana aingie?
Mnamsukuma kwa sababu mnajua msichana wenu ni mgonjwa, ndio mnatusukumia, mtusukumia.
Sisi tuende tukabebe kimzigo.
Kuna baba Alice, kuna kitu haujui.
Daddy, hey, hey.
Ni nini sijui?
Wakati msichana wako tulikuwa tuna date, huyo mama yangu mnaona ni mbaya, alikuwa anampenda sana.
Sana.
Hilo nalo.
Sasa umpendi?
Sasa
Nilikuwa nampenda sana.
Sasa umpendi?
sisi hatukupenda msichana wetu.
Nampenda hata ile kitu.
Ngoja. Mama yangu alikuwa anapenda msichana wenu sana. Lakini mahali makosa ilitokea ni wakati tuligundua kwamba
Mligunduaje?
ndio sasa nilikuambia hivi, Mama Alice na Alice mwenyewe kuna mambo mingi wanakuficha.
Wanajua kila kitu.
Wanajua nini?
Wacha niwaambie.
Na wewe kama
Wanajua nini?
Sasa
baba, familia
Mambo ya
hakuna kitu
yako
message,
unajua.
kumaanisha huku waweka karibu na ukajua mambo mingi.
mambo ya message hamwezi chukulia kwa uzito.
Hapana.
Tunachukulia kwa sababu ya nini mama?
Hamwezi chukulia kwa uzito.
Wewe ndio unaona huyu kijana wangu unamjua.
Hamwezi chukulia kwa uzito.
Na huyu kijana wangu anafanya kazi riski sana. Unaona?
Riski. Sasa hivi umejua ni riski.
Akienda huko ndio nakwambia aje. Ile kazi ya kijana wangu anafanya, si mnafikia kungoja ngoja. Si wakati tulikuja kugundua ati msichana wenu ako na shida, tulifikiria na tukajua ndio maana mnamtuma kwangu, akuje anisaidie mimi. Si ndio? Si ndio? Mama, si ndio ulikuwa unajua wewe, ndio unacheka cheka hivi.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Hey! Hey!
Unajua chura ikirukishwa mto inasemaga imejirukisha. Sasa vile mmepata mali, kijana amepata kazi, mumeanza kuleta maneno.
Kwani kutuambia ni si hata tumkatai.
Si ugonjwa wa milele na milele, si ugonjwa wa milele na milele, hata hautapona.
Alice ni mzuri sana. Ungetuambia mwanzo.
Babu unaona maneno?
Si ndio dad? Angetuanzia mambo.
Ni nini ambayo
Ona?
Wewe
mnagombania?
Hakuna kitu unajua. Uoni mama anacheka cheka hapa kwa sababu unajua yote.
unafaa ushike nini kinaendelea?
Nini ambayo mnagombania?
Unafaa ushike nini kinaendelea?
Ni nini?
Tunagombania kwa sababu hiyo siri ya kuwa mama anajua msichana ni mgonjwa. Unaona? Hata kama nikaugonjwa, hata kama tu nikaugonjwa, hata kama nikamaleka namshikaga kila wakati. Unaona?
Ndio maana alikuwa anasema eti
Wacha
Yani tujue tumeenda na mgonjwa
lazima tufanye harusi.
nikuulize
kwa boma. Ni nini?
Unaona?
swali. Wacha nikuulize swali.
Ndio maana alikuwa anasema lazima tufanye harusi.
Tufanye harusi, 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 harusi.
Ndio hata tukuja kujua baadaye
Wacha nikuulize
Harusi
kuna shida
swali.
kitu gani?
hatuwezi.
Wacha nikuulize swali.
Yaani ulize.
Nakuuliza mama, wakati ulikuwa unaoleka, kila kitu ambacho ilikuwa ndani yako.
Wakati huo ulikuwa ni wakati wangu.
Nisikize, nisikize,
Wakati huo ulikuwa ni wakati wangu.
Sikiliza, sikiliza
nisikize.
Wacha, unajua wakati wetu si kama wakati wa saizi.
kwanza, sikiliza kwanza. Hebu sikiliza mzee kwanza, sikiliza.
Haya, wacha niulize kwa msichana wangu.
Sawa, wacha mzee
Sikiliza.
Wacha nikuulize.
aongee.
Kama msichana anaolewa kama anafanyiwa operation, shida yake yote ambayo ako nayo awache kwa boma yao aende bila.
Inajulikana. Ndio akuje.
Sasa
Nimjibu, naomba mama nimjibu.
Umenielewa?
hebu mjibu dad. Hai.
Sasa vile umeuliza swali, naomba nikujibu.
Eh? Eh?
Msichana wako kujua ako na shida haingekuwa tatizo kwetu.
Ni kweli.
Unaona? Lakini mungetujulisha. Mimi mungenijulisha.
But sasa nimeona mahali mnasema ni hiyo shida ya sijui kuzaa nini na nini.
Unaona?
But sasa mshajua hiyo shida iko, si ndio?
Hiyo sasa. Hiyo
Na hao wanasema hiyo ni shida yenye inaweza isha, si ndio? Nyinyi mnachukuliaje hiyo?
imekuwa
Wamesema inaweza isha.
Inaweza isha.
Inaweza isha.
sasa Msafiree iko hivi.
Tunajua inaisha miaka ngapi?
Haijalishi kama wanapendana,
Haijalishi
Walisema
wanapendana.
nini.
Haijalishi kama wanapendana.
mama walisema watagharamia harusi yetu.
Hai. Ni kweli.
Mimi kitu ningewaomba, hiyo pesa mnasimamia harusi, wachana nayo, tibu msichana kwanza.
Wagharamia magonjwa. Pelekeni.
Sawa. Na akipona, sidhani kama tutasumbuana na nyinyi wakati mwingine.
Mtibu mtoto. Hatutasumbuana, hatutasumbuana msichana wenu. Tunampenda. Lakini hiyo siri tulijua, acha nikwambie mam. Hapana.
Wacha nikuambie.
Wachana siri, wacha kuweka siri zingine.
Wakati mlikuwa mnakula mali,
Mali si shida.
mungeuliza kwanza, mungeuliza.
Wewe ndio ungetuala tutuambie aje. Na mama unajua
Sasa vile ulikuwa unajifanya mzuri kwangu wakati huo. Sasa saa hizi umeanza kuleta maneno.
wakati nilijua sitapata kamju,
Sasa kwa sababu
Fanya hivi, wacha
wakati
umekosheleka.
kupiga kelele kwa nyumba yangu wewe.
wacha nikwambie, wakati nikuja
Wewe.
We,
kujua sina kamjukuu, Ati kamjukuu katakawia, wacha
Nisikize. Wacha kupiga kelele kwa nyumba yangu wewe.
Hapa
nikwambie,
Kaa chini.
hatuko vita.
kaa chini.
Umesikia?
Kaa chini.
Na hiyo masharti ya kwako usilete kwetu nyumbani.
We, heya.
Sawa?
Asitulete.
Nisikize kijana.
Anatuletea nini?
Situletee masharti ya kwetu nyumbani.
Nisikize, nisikize.
We.
Nisikize.
Vile ulikuwa umetuchukua si wakati huu sasa.
Vile unataka kuheshimiwa pia mama anafaa kuheshimiwa.
Nisikize. Kaa chini.
Na alikuwa mzuri sana. Mkafikiria hatutajua.
We.
Sasa alikuwa mzuri kuliko sisi.
Alikuwa mzuri kuliko sisi saa hiyo.
Unajua nyinyi mlikuwa najua, mlikuwa mna
Mali yetu na msichana wetu
Saa
na ndio
sasa ndio imefanya tuwe wabaya.
hiyo haya umefurahia sana kusaidiwa na msichana.
Baba, hiyo mtego tuligundua mapema.
mjitolee mali. Ndio hiyo sasa. Na ndio mtutolee mali.
Unajua
Eh?
Na unasikia vibaya, na unasikia vibaya ni kwa nini sikuoa msichana wako?
Kwa hivyo uzuri wetu ni
Umeisha.
Kwa sababu
mtego.
Ni mtego.
Hey.
Uzuri wetu ni mtego.
Kwani ulikuwa unanilazimishia msichana?
imagine.
Mimi nikimpenda hamukuwa.
Ndio
Na
Ndio hiyo.
hatukujua.
wakati nilikuja kwenu,
Na tumekusaidia kwa sababu ya msichana.
Sasa
Tumekusaidia kwa sababu ya msichana.
Wacha niwaambie ndio maana
msichana kwenu ni nini ilileta msichana kwenu? Ni upendo ama ni mali yetu?
Ni mali yetu.
hata tunashindwa nyinyi, hata nyinyi ni upendo ama ni mali yenu? Mlikuwa mnatuletea ndio tumpende.
Hapana.
Eh? Mlikuwa
Sasa
Wacha niwaulize swali nyinyi, wacha niwaulize swali nyinyi wawili.
mnatuletea mali ndio tumpende.
Msichana ndiye alipatana na kijana wako ama ni mali yetu ndio tulileta kwanza?
Ama ni
Wacha niwaambie kwa nyinyi mlituletea mali kwa nini? Nao wangeshikana wawili, wangeenda tafuta mali yao. Kwa nini mlijifanya mkaniletea mali? Kwa nini?
ati mbona wewe ulikuwa unajifanya mzuri
Wewe ndio ulitupigia simu saa yote ya kwamba una shida hii,
Kwa sababu niliona
wakati huo?
una shida hii, una shida hii.
mfikiri.
Oh, uliona hatufikiri.
Niliona mtumii, niliona mtumii,
Oh.
unaona sasa, mlifikiria mama ni mjinga, mlifikiria mama ni mjinga.
ndio maana. Kwani ukipata mali kwa kukula kula ni nini? Mimi niliwaandikia, mimi wacha nikwambie dad, si kuandikia barua niwaambie aje.
oh.
Ati mimi niko na shida, wewe ukiletewa mali utakataa. Si ukule ni nini? Na mtoto wangu najua anatafuta. Eh? Na najua atatafuta ni huyu msichana na hata wakae vizuri. Wacha nikwambie, mtakuwa ndio maana mkaa mnasema, ndio mkasema unaona ile nyumba.
Sasa mnatuona wabaya.
Unaona ile nyumba? Ile nyumba ni mimi niliwajengea. Unaona ile nyumba kuwa najiweza. Eh?
Hiyo madharau ndio tuliavoid.
Si ndio? Hiyo madharau ndio hatutaki.
Na ni ukweli kila kitu tumewafanyia.
Sawa, nimesikia.
Shamba tumewapea, nyumba tumewamalizia. Sasa tena sisi ubaya wetu kwa wapi?
Nani alikuwa amewatuma mtumalizie nyumba?
Swali kwenu.
Tuliwasaidia kwa sababu ya msichana.
Nyumba nikianza kujenga sikuitisha mtu msaada. Kwa nini mlienda kuimalizia?
Kwa sababu ya msichana wetu.
Hebu ambie.
Si ni msichana wetu ndio mliongea nayo akaniambia ya kwamba mnataka msaada.
Tulipenda.
Msichana wenu, mimi sikuongea na msichana wenu. Nikianza kujengea mama nyumba, msichana wenu, hata sijui msichana wenu alikuwa anafanya nini nyumbani.
Ndio hiyo.
Haya, ngoja kwanza basi.
Imagine.
Nani mliongea na nani hapa? Alice akaenda kukaa kwako.
Mimi hakuna mtu tuliongea, tuliona tu msichana amekuja nikashindwa. Hey, hii ni mzigo ingine nimeletewa hapa hivi ni nini?
Wakati mlipeleka Alice kwa Mama Lucky.
Kumbe.
Lucky alikuwa anajua?
Hiyo wanajua wawili, watatuambia.
Wawili. Oh, wawili ndio wanajua, watatuambia wao wawili.
Hiyo Alice ndio sasa anaweza
Sisi tunajua.
Vile
kusema.
Hebu
walielewana na mume wake sisi hatujui.
Maana sisi hatukwenda kuishi huko, ni Alice. Na Alice alikuwa anaenda kuishi huko kwa sababu ya upendo yake na mumewe.
nakuuliza aje? Nikuuliza Msafiree, kwani msichana wao alikuwa anaolewa, alikuwa yani walikuwa nasukuma mali aolewe na lazima nisitoe mahali ama ni nini?
Kabisa.
Unajua sielewi hiyo kitu. We wanaleta mali, yani wanaleta kwani nini mnafaa mnilete ama nini mnafaa nilete?
Wewe alikuambia utoe mahari.
Msafiree, wakati mtu anaoa msichana,
Hey! Haya.
Msaada sio mahari.
Sio mahari.
Wacha nikwambie sasa hiyo msaada wakati atakuja, si mtaanza kunihesabia tulijenga nyumba, tukakujengea, tukakupea shamba, tuka ni nini?
Unajua, unaona leo unaongea hivi, unaona vile unaongea hivi, tutakapoitisha ndio
Kama saa hii mnakumbuka mbala zile pesa zenu mlimsaidia akienda.
Tutaitisha double.
utajua
Mnaitisha wapi?
Double. Tunaitisha wewe.
Nani?
Wewe ndio umekula eh.
Mimi. Mahali penye mliweka mwende mchukue.
angalia,
kila kitu.
Mahali mliweka kama kuna
wakati mulimupa, hakuna mahali muliandikishana mahali kama
Ndio hiyo. Eh?
Nyinyi mnajua, mnafikiria mimi sina haya arifa yote.
nyinyi
Hata sisi wakati si ule wakati, wacha nikwambie dad. Si wakati ule, si wakati ule. Umesikia? Saa hii tuko juu. Hala.
Sasa mkigombana unajua hivyo haiwezi saidia.
Yeah.
Unaona?
Wacha basi sisi tuanze kuyafuata.
Yafuate tu, lakini msiwe na
So wewe umesema
Tayatoa yote.
vitisho, msiwe na vitisho. Nyinyi fuata tu venye mtafuata.
Hakuna vitisho, ninyi ndio mnaonekana mko juu na sisi tuko chini.
Lakini hapana, hakuna, hapana, hapana.
Wapi?
Na walisema
Eh?
Nyinyi
wahenga ya kwamba aliye juu
Atashuka chini.
Na sasa hata akipanda juu ashuke chini, si ndio?
mngoje chini.
Kuna barua tuliwatumia ndio tupande tushuke chini. Kuna tuliwatumia?
mama amewauliza swali.
Eh.
Barua na simu ni sawa.
Mama
Iko.
Kutafutia
Nani?
amewauliza swali.
Lucky job nayo hiyo ni kazi mzuri mlifanya, unajua hapo mlifanya vizuri. Na naelewa pia saa zingine pia inaweza kuwa ni upendo mliona venye Lucky wanapendana na Alice mkafanya hiyo hayo mambo yote.
Hiyo unasema wewe vile wanaongea ni kana kwamba sisi ni wajinga tulitupa mali.
But sasa Unajua ni vizuri msuluhishe mambo in a good way, si ndio?
Sisi ni wajinga tulitupa mali.
In a good way.
Hata hiyo kazi ambayo tumempatia, sisi ni wajinga tulitupa mali.
Sasa unajua
Haya.
Msafiree, angalia. Wakati wazazi waliamua kunisupport, hata mimi nilikubali msaada yao, sababu niliona labda wanafanya sababu napendana na msichana wao.
Aya, kuna kitu ambayo kuambia muwarudishie hiyo msaada yote yenye wanga wanawapea.
Sisi hatukuwahi make any agreement kwamba atakuja kuwarudishia kitu chochote.
Lakini kuna mahali wamewahi kuambia warudishie anything yenye mwewe wapea?
Hapana.
Msichana ndiye alisema ataambia wazazi waitishe mali yao.
Uwaulize kile ambacho kiko kati yetu nao ni nini?
Ni msichana peke yake.
Hapana, sio wewe ujibu. Uwaulize, maana inaonekana kana kwamba sisi hatukuwa na kitu ambacho ilituvuta.
We.
Tusaidie kueleka.
Oh, acha nikuambie sasa, acha nikushie swali yako, si ndio? Ile kitu ilikuwa imetuma, ulikuwa umeona msichana wangu anapendana na kijana wangu sana, si ndio? Mkaona mjitolee Wasamaria wema, si ndio? Mkuja mimi msapoti kijana wangu, si ndio? Sasa Hapo ni walifanya vizuri sana, lakini siri hii ya kukosa huyu kijana wangu anafanya kazi iko, yani iko hatarini sana, unaona?
Vizuri ama ni mbaya walifanya? Hebu sasa waelezee hiyo siri basi.
Sijui akienda huko.
Hiyo ni siri gani?
Ndio nakwambia, unaona, huyu kijana wangu hii kazi anafanyanga, si anaendanga after 6 months ndio anarudi, eh? Mnasema ngoja ngoja, atangojea mpaka lini? Na huko hivyo unajua kuna kuanga na vita vita vita. In case bahati mbaya hii happen, aende nitaacha nikiwa hivyo. Ai, hapana.
Siri ni nini sasa?
Hiyo siri ni kuwa msichana wenu ni mgonjwa.
Sasa wewe unataka kwanza wapate mtoto na Lucky, hata Lucky akienda kazi, before harusi, before harusi wenye
Eh, mimi nilikuwa nataka at least. Sasa harusi ni ya kazi gani? Unajua harusi ni ya kufunga mtu. Unajua ukishaoa, ukishafanya harusi, unaona mmeshikanishwa tu hivi. Ni hivyo story, kijana wangu atakuja kupata msichana
Mama, mama, wacha hata kuongea mingi. Huyo kama baba, yeye na mke wake hapa wanafaa kuwa wanaongea mambo, wanajadiliana, wanajua.
Imagine. Ndio hiyo.
Lakini sababu mama kama anamficha mambo mingi, unafaa kusuluhisha na mke wako.
Eh, akuwa unakwambia mambo yote.
Mke wako unafaa kusuluhisha na yeye.
Niwaambie. Hata iwe ni siri ama sio siri.
Nikuulize kama baba, wewe unajua msichana wako aliwahi olewa kwa wanaume kadhaa?
Eh, ushaijua si ushaijua. Na si mmoja, wawili ama watatu.
Hujui na wewe ni babake.
Eh? Hapo kuja nisukumie mimi.
Maana mimi tuliongea na msichana wangu akipata mtu aniletee, akaniletea wewe.
Wewe unajua msichana wako tuliona message kwa simu wamechat na mama WhatsApp. Hadi mama anamwambia avumilie kwangu.
Imagine. Imagine.
Kama so kumaanisha mama So
Alimwambia avumilie.
Avumilie kwetu.
kumaanisha mke wako alituma msichana wako
Kuna jambo mbaya kwa kuvumilia.
Eh, kuna jambo mbaya kwa kuvumilia.
Kwa sababu hizo message zilikuwa zinasemekana anaenda mahali anafukuzwa, anaenda pengine anafukuzwa, unaona? Alafu sasa unamwambia akuje avumilie kwa kijana wangu, eh? Akuje avumilie kwa kijana wangu, yani akaa hivyo mpaka wakati Mungu atakuja. Usi Abraham.
Mpaka kuna mmoja Msafiri. Uzuri ulikuwa ndugu yangu.
Hiya.
Kama unaweza kumbuka kuna message ilikuwa inasema sijui alikuwa anaitwa ni Jose.
Eh, Jose.
Anauliza ati tangu tukosane uniongeleshe. So I was like, so huyo Alice nashinda nikisukumiwa na wazazi wake.
Ndio hiyo sasa.
Yeye amekuwa mzigo kwao, wameona Lucky ni maskini, tunaweza tumia mali yetu kwao ili tutake advantage, sababu wao wanapendana na msichana wetu. Baba, mimi nilikuwa napenda msichana wako kutoka rohoni, lakini wakati niliona nilianza kususpect kuna kitu kinaendelea.
Lucky, ebu rudia hiyo maneno yako eti ulipenda msichana wangu kutoka wapi?
Nilikosa hiyo. Kutoka moyoni. Umesikia?
Do you know the meaning of that?
Yeah.
No, you don't.
Sasa unataka
Ukipenda msichana wangu kutoka moyoni, meaning ulimswallow na everything in her.
Eh, hata na ugonjwa, hata na kila kitu.
Na hiyo si shida. Sasa si wacha ni
Na sasa-
Sasa unataka kutema nini?
Na kwa nini
Na hiyo kumswalo nilimswalo
If you swallowed her with everything in her.
Mulivunja moyo wangu wakati mulinificha shida zake.
Si ndio?
Sikize baba. You and that lady are the people who should give each other secrets.
Yes.
Number two, if now you know what, how does a secret become a secret? Do you know English or we unajua Kiswahili ya siri ni nini?
Nini?
Siri ni kitu ambayo imesifichika na imetobolewa ikajulikana, ako na shida. Number two, shida hiyo inaweza tatuliwa.
Inatatibika lini?
Anatibua
Daktari. Daktari ndiye anajua ni lini.
Na sasa unataka
hiyo muda yote, hiyo muda yote, hiyo muda yote mama amejua. Na uko na pesa. Mlifanya nini? Na harusi yenyewe mlikuwa mnataka kusimamia hiyo pesa yote mnapoteza kwa harusi. Mbona msitibu msichana wenu?
Fanya hivi.
Fanya hivi.
Sasa nyinyi mnaona mimi ni mjinga.
Vile mlianza ndio nataka na, sasa nisikie kutoka kwa msichana wangu.
Muite.
Msichana wangu akisema ya kwamba it is over, I will see what to do.
Actually it is over. Hata mimi sihitaji msichana wako
hiyo miaka, hatuwezi ngojea hiyo miaka. Hatuwezi.
Fanya hivi.
Unajua ni msichana wangu ndiye alikuja kwangu, sio wewe. Mimi nitahitaji huyo msichana wangu ndio aniambie, dadi, nilikuambia imeanza.
Na nikuulize ndio msichana wako akuje.
Na sasa yeye Ataniambia, dadi, nimesema imeisha.
Mimi Unajua ni kwa nini nyinyi kujipendekeza, mnajipendekeza kwetu, unaona? Kwa sababu mnaweza amini msichana ati mtume mali. Mimi mwenyewe nilikuja kwa niwaambie huyu ndio mwenye mali.
Wacha nikwambie mama, wacha nikwambie. Kila kitu ambacho unaomba Mungu haiko mbinguni, Iko duniani kwa mkono ya wengine.
iko duniani.
Mungu kama alitumia sisi kukupatia mali, Mungu hangeshuka akupe mali ya kupeleka.
Na huyo Mungu ndio sasa mnataka kuchukua kwanza kuchukua hizo vitu, huyo yote Mungu, si ndio?
Sasa kwa sababu
Sasa nisikize.
Mungu mgani huyo yenye mnaomba? Mpaka mnasaidia,
Sasa wewe na kijana wako, hii ndio shukrani.
Ngoja.
Hii ndio shukrani.
Kuna swali nataka kuwauliza.
Hii ndio shukrani.
Shukrani sasa tuongoje Mungu, Mungu ashuke, alete
Nimekuuliza.
Ndio kuwasaidia nayo.
Kila kitu ambacho niliwasaidia.
Wanafaa washukuru.
Hiyo kama job nini ni vizuri.
Na ile na
Lakini nikuuliza Msafiree, tumeshukuru, si ndio?
Juu mnaongea vibaya.
Ukishatenda mema unaenda zako na unasahau. Na ni nini sasa hawa?
Msafiree, nisikize.
Ni nini hawa? Kwa hivyo alikuwa na roho mbili akitusaidia. Ai.
Nisikize Msafiree. Wao shukurani wanataka ni mimi nioe msichana wao. Huyo Mungu anasema aliwatumika kunisaidia mimi. Nashukuru sana walinisaidia. Na huyo Mungu ndiye alinifungua macho mimi na mamangu, tukaona kwamba kuna kitu fiche huko. Na baadaye kweli tumethibitisha.
Ni kweli.
Sawa. Huyo Alice vile nilikuwa nampenda, naye angekuwa mzuri, angeniambia kweli. Mimi niko na shida fulani fulani.
But sasa,
Na hapo na hapo ndio tungeanza kutatua hiyo sababu nilikuwa nampenda.
But sasa shida ishatokea bro, unaona, na mshajua, tumejua mahali kuna shida, si ndio?
Wakanificha.
Unajua sasa tunafaa kuangalia in the way forward venye huyo msichana maybe hiyo shida inaweza isha.
Ndio nimesema badala baba yake na mama wasimamie harusi yetu na Alice vile wanadai. Wako na pesa. Hiyo pesa yenye watagharimika waende wamtibu. Akishapona, mi najua happiness ya Alice ni hiyo kupona.
Ni kweli. Ni kweli.
Haya, niko na swali.
Actually, mambo ya ndoa.
Haya, sasa anasema kwanza tutibu msichana. Atangoja mpaka msichana atibiwe ndio akuwe wake?
Mama, unaona hapa kuna kipindi.
Unaona kuna kipindi hapa.
Wanamaanisha bado wao, unajua Shukurani yao si mdomo, niwaambie asante walinisaidia.
Wako tu pale pale.
Wanataka nioe msichana wao, kumaanisha bado wanahitaji mimi.
Niwataka-
Hawa sasa
Nisikize baba, mimi kama ningejua ya kwamba wewe sio fiancé ya msichana wangu,
Angekusaidia.
Ningekusaidia kama ninaweza kukusaidia. Kama ningejua uhusiano nisikize, nisikize,
Just
Mama, sawa.
nisikize.
Ngoja.
Kama ningejua ya kwamba hauna tamaa yeyote ama haja yeyote ya kuoa msichana wangu, singeweka kanuni zote za kuoana kwa katikati ya wewe na msichana wangu.
Investment
Wewe ndio uliniambia ya kwamba uhusiano wako na msichana wangu ni ya kuolewa.
Baadaye.
You are the one who told me that you want to marry my daughter. I didn't send my daughter to come and tell you to marry my daughter. So whatever I was doing, I was doing on a request when your mother asked.
Sasa mnataka tumchukue na lazima?
No.
No. So, when you said that you want to marry my daughter, I was investing in where my daughter will be married.
Kwani mko na shida aki guy oi. Haya.
Acha tufanye hivi.
So, when you are now recanting, kama unakataa, talk to my daughter to come and tell me. Because what you said, you said too. You are not even this way.
Muite hapa.
Yes. Yes.
Lucky tuite Alice.
Muite akuje.
Eh?
Yes.
Muite akuje sababu
Because this thing will not end before my daughter who brought all this say something.
Wacha akuje. Wacha Alice akuje.